Mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, bado niko Mwendapole hapa na hili ni tawi la wanayanga hili unavyoliona, wanasema kwamba ushindi ni asili yetu na hatuna mbambamba. Na hapa naungana na mama. Unajua mama siku zote hawana dogo, wametulia, lakini wana vitu hawa. Watu msikilize hapa, zungumza nini. Kwanza mama, heshima yako.
Asante.
Unaitwa labda nani kwa majina kwa faida ya watazamaji?
Naitwa Priska Ramadhani Kayombe. Ni mkazi wa Kibaha Mwendapole. Ni mwanachama wa Yanga tawi la Mwendapole.
Ukiwa kama mwanachama, kwanza nikupongeze sana kwa kuwa mwanachama, kwa sababu Yanga Afrika kwa kauli mbiu yao wanasema ni timu ya wananchi, na wewe kama mwananchi unachangia mapato ya klabu yako. Kwanza hilo nikupongeze sana.
Asante.
Ya. Labda pengine kikao chenu kilikuwa kinahusu nini, wewe ukiwa kama mjumbe fununu fununu, kwa sababu tumesubiri hapa nje takriban masaa mawili kuwasubiria nyinyi mtoke na sisi tuweze kujua nini ambacho kimeendelea humo ndani.
Sisi kikao chetu cha ndani kilikuwa ni azimio la kutokucheza dabi, kwa sababu yani tumekuja kusema kwamba hatuchezi kwa sababu ya kanuni. Kanuni inatupelekea kwamba sisi Yanga tuonekane sisi ni wakosefu kila siku, ambacho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo sisi azimio letu tumekuja hapa kwenye kikao kwamba sisi mechi ya dabi hatuchezi.
Naam. Mashabiki pengine hawajasikia, wanatamani kusikia labda neno lako sasa kwa Engineer Hersi, kama itakuwa ni kweli ameitwa Dodoma, viongozi wameitwa Dodoma kwa ajili ya kwenda kujadili kwa ajili ya hii dabi. Wewe ukiwa kama mwanachama, ongea na Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wake ambaye anawaongoza nyinyi, unamwambia nini Engineer Hersi?
Popote ulipo engineer, tamko la wanachama wa Mwendapole na Tanzania nzima, tunakuomba baba, kama utaenda Dodoma kukubali hii mechi ichezwe, irudiwe tena hii dabi, tunaomba utununulie tiketi kama marehemu Manja alivyokuwa anafanya, kwamba utununulie tiketi watu wote tuingie bure. Tumechoka kupoteza pesa zetu.
Kwa hiyo hapo ni mchawi ni tiketi.
Mchawi ni tiketi. Nauli sisi tutaenda. Yaani wewe akisema tiketi zipo sisi tunaenda. Kwa sababu ni lengo letu kwenda.
Lakini swala la tiketi TFF na bodi ya ligi walisema tiketi zenu hazijawa expired. Maana yake tiketi yako kama ulikata tiketi basi tiketi yako ipo, na kama mchezo utakuwa unarudiwa utaenda kuingia na tiketi yako ile ile. Pengine sasa swala la tiketi litakuwa sio dili kwako.
Kwa kweli hayo ni maneno tu kama maneno mengine hata kwenye kanga yanaandikwa. Huo ni uongo, tena ni uongo kwa sababu sisi Yanga 2021 kama nakumbuka tulienda pale wakatubadilishia muda. Wakatuambia mechi saa 1. Hatujajua sababu zao zilitokana na nini. Zile tiketi hatukurudishiwa. Zilienda kama zimeenda, wakapata faida wao. Sisi hatukupata tena nini? Faida. Mechi ilivyorudiwa tulikata tiketi tena upya. Tukaingia tena uwanjani kwa sababu Yanga yetu tunaifanyaje? Tunaipenda. Lakini kwa sasa hivi tumechoka, maisha ni magumu jamani, mtuonee huruma viongozi wa bodi na TFF, muwe mnatuonea huruma sisi wananchi tunateseka.
Labda ukiwa kama sasa mama na mwanachama wa klabu hii ya Yanga ambaye tayari una kadi yako ya wanachama na unaichangia klabu yako, na kama kanuni ya Yanga inavyosema kwamba Yanga ni timu ya wananchi, ongea na viongozi wote ambao wanaiendesha klabu ya Yanga ambao nyinyi ndio mmewaweka madarakani, unawaambia nini kuelekea hili vuguvugu la dabi?
Ili vugu la dabi kwa kweli viongozi wetu sisi hawana nguvu ya kuongea kwa sababu TFF na bodi wamewakamata kwenye mbavu. Kwa sababu Ally Kamwe akiongea anaambiwa atafungiwa. Hersi akiongea anaambiwa atafungwa. Sasa hivi tunataka tufungiwe sisi wanachama wote tunaoongea. Kama kuna uwezekano wa kutufungia sisi, watufungie sisi. Kwa sababu viongozi wetu wanaogopa hata kutoka kwenye media kuongea, kwa sababu wakiongea watafungiwa. Hiyo hali hiyo na sisi wanachama inatutesa. Kwa hiyo kwamba azimio letu sisi watufungie sisi wanachama tunaoongea kwenye media, kama ina uwezekano wa kutufungia sisi.
Basi mimi nikushukuru sana, lakini kwa kuongezea, kesho mtakuwa na mchezo wa kirafiki pale Singida. Mtacheza na Singida Big Stars ukiwa ni mchezo wa kirafiki kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Airtel ambao utakuwa chini ya Singida United, lakini wadhamini wakuu ni Airtel. Wewe ukiwa kama mwanachama na shabiki, timu yako kesho inacheza, unasema nini?
Mimi kama mshabiki na mwanachama wa Yanga najua timu yangu iko vizuri, na wale Singida wameamua kutukaribisha sisi, kutuona kwamba sisi tuna vigezo na tunakizi vigezo za kuwa kwamba kucheza nao, kwa sababu sisi ni wana Yanga, tuko wengi. Wanajua kabisa Yanga wakija kwetu watapata mapato. Na lingine ambalo nataka linalotuumiza sisi kama wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga, Tunajisikiaje tunapoenda kucheza ufunguzi wa uwanja Singida? Inatuuma, inatuumiza kwa kweli. Tunapoona kwamba wenzetu wana uwanja, wameanza juzi wamepata uwanja. Sisi tangu tumeanza mwaka 35 hatujawahi kumiliki uwanja hata wa michezo. Kila siku ndio haya masuala nani ikifika tunaambiwa labda hawezi kuingia uwanjani kufanya mazoezi ya mwisho. Inatuumiza sisi wanachama. Viongozi linalo mliangalie. Linatutesa sisi kutokuwa na uwanja. Watu wanakuja mwishoni wanapata uwanja. Serikali nayo inatuchosha kwa sababu serikali ndio inasababisha sisi Yanga na Simba tukose uwanja. Kwa sababu Simba wakipata uwanja na Yanga wakipata uwanja, uwanja wa Mkapa utakuwa hauna mapato. Tunaomba serikali kuu ya Mama Samia ituangalie sisi wanachama wa Yanga ili sisi tuweze kujicontrol kupata uwanja. Watu wanashindwa viongozi kujenga uwanja kwa sababu ya serikali. Serikali inatunyanyasa kwa kupitia viwanja. Hilo tu.
Kwa uwanja, lakini nyinyi mko tayari kujenga, tatizo ni serikali.
Tatizo ni serikali, wanaangalia kwamba wanapima nani anayeingiza mapato sana, ni Simba na Yanga. Simba akipata uwanja au Yanga akipata uwanja, serikali itakuwa haina nini? Itakuwa haina mapato. Lakini tulikuwa tunaomba kama serikali ituangalie hilo, linatuumiza kwa kweli. Leo tukiangalia Azam ana uwanja, KMC ana uwanja, tukiangalia Singida anaenda kufungua uwanja, ambao ni kitu ambacho hicho huo uwanja wameshiriki watu wengi, GSM yupo, Mo yupo, nani yupo, kila mtu kaweka ndani yake ya kuchangia. Kwani sisi Yanga na Simba tushinde? Simba wanasema wana uwanja. Mimi sijaona uwanja wa Simba kwa sababu nilishawahi kufika. Huo ni uwanja wa Mo. Simba hana uwanja. Huwa anashindwa kuelewa wana Simba wanasema wana uwanja ambapo uwanja hauna. Kwa sababu ile Lena ni familia. Kwa sababu huwezi kusema kwamba eti mimi nina uwanja. Simba bado uwanja hana, lakini bado ni mbambamba tu ambazo wanazipitia mashamba na kujaza ujinga. Sisi kama
Ongea basi na Engineer Hersi kwa uchache au kwa ufupi. Ongea na Engineer Hersi kwamba aliahidi uwanja atajenga. Kwenye swala hili la uwanja liko chini yake yeye, na alisema kwamba mpaka anaondoka madarakani kama wananchi uwanja utakuwa haujakamilika, mumuulize yeye. Wewe kama shabiki, siku zinaenda, muda unaenda, uwanja hata dalili bado. Wewe kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga, ongea na Engineer Hersi Said kuelekea ujenzi wake wa uwanja, unamwambia nini?
Engineer, sisi tunakuomba kabla hujaondoka kwenye madarakani, tunataka ututimizie ahadi zako, kwa sababu watu mnavyokuja kwenye uchaguzi mnaahidi vitu vingi sana. Matokeo yako uchaguzi, na ukishapata kura, ukishapata uongozi, mambo haya yanashindwa kufanyika. Sisi tunachoomba, tumeona pale serikali wamekuja kutukabidhi eneo la pale la uwanja kwamba tujenge uwanja. Lakini kwamba na sisi pia wanachama tunaomba tujitahidi kama wanachama ambao tuchangie 24,000. 24,000 ndio tusababisha sisi tumsukume Hersi aweze kupata uwanja. Tunavyomtegemea tu Hersi napo inakuwa ina mkosti. Sisi wanachama tulipe kadi, tujisajili, tusiwe tu wanachama wa mitaani. Ujue wengi wanaotoa maoni uwanjani ni wengi wanachama wa oya oya, hana kadi. Mwanachama aliyekamilika hawezi kwenda kubobwaja tu maneno pale uwanjani akaishwa na mwandishi wa habari akaongea vitu ambavyo havipo. Ujue saa nyingine huwa vinawaumiza viongozi, tunawakatisha tamaa. Kwa sababu mtu mshabiki unapotoka hadharani unaanza kuponda uongozi uliokuwepo pale, inakuwa sio vizuri. Na sisi wanachama tunaomba na wapenzi tujitambue kwa hilo. Linawaumiza viongozi wetu. Unapotoka pale unapomtukana kiongozi wako tayari unakuwa kwamba unamnyong'onyesha kuendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo cha msingi tunachoomba Hersi, kama unatusikia sisi wanachama tunaumia, tunaomba utekeleze ahadi yako uliyoitekeleza. Tunataka uwanja.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante.
Ujio wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV mkoa wa Pwani, ukiwa kama mwanapwani na mwana tuseme mwana wapi? Mwenda pole. Unazungumziaje ujio wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV?
Kwanza mimi napenda kuwashukuruni sana kwa sababu pwani yetu sisi itaonekana kwamba sisi ni wanayanga wa pwani tutakuwa na kipaumbele cha kujulikana mikoa yote. Kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi. Hapa kila siku sisi tunaongea hapa, lakini sauti zetu hazifiki. Endapo uwepo wenu nyinyi sauti zetu zitafika na nani pwani yetu itapanda kiwango cha juu. Tunawakaribisha sana, karibuni.
Asante sana. Naam, alikuwa ni mama huyo. Nilikwambia toka mwanzo hawa mama ni wapole, lakini wakiamua kuchaluka ni mbogo aliyekasirika. Na mama kaongea mambo mengi kweli kweli na ya msingi na yanatakiwa kufanyiwa kazi. Pengine amezungumzia swala la dabi. Amesema lengo lao kuu kama wanachama, mechi haichezwi. Yaani bado wana msisitizo ule ule, hawajalegeza. Mechi haichezwi ndo wanachokidai wao hawa wanamwenda pole. Lakini kubwa lingine ambalo amegusia ni kuhusu Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Amemuomba kama atapata hiyo nafasi ambazo fununu zinasemekana kutakuwa na mkutano ambao au kikao ambacho wameitwa makao makuu Kwenda kuzungumzia dabi. Basi Engineer Hersi akienda kukubali dabi hiyo ichezwe, atakuwa amewasaliti wanachama wake. Kwa hiyo wamemuomba aende kusimamia maagizo na makubaliano ya wanachama pamoja na viongozi, kwa sababu wao ndo wamemweka madarakani. Lakini lingine kagusia swala la uwanja. Amefurahi kuona klabu ya Yanga imealikwa kwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars kwa ajili ya ufunguzi wa uwanja wa Airtel ambao utakuwa unachezwa na Singida Big Stars. Kwa hiyo na yeye amesema sisi tutakuwa ni watu wa kwenda kufungua viwanja vya wenzetu. Engineer Hersi tunahitaji uwanja, ndo kinywa chake kimetamka maneno hayo kwamba anasisitiza klabu ya Yanga na sisi ifike hatua tuwe na uwanja wetu, ndo shabiki alichokizungumza hapa. Niko Mwendapole, nimeweka kambi hapa kuendelea kuzungumza na hawa wanachama na wadau wa klabu ya Yanga. Tutaendelea kukupa mambo mbalimbali kupitia Sullivan TV pamoja na Djuma TV. Usikae mbali na hii TV yako. Wanapwani, tumeshaingia Sullivan hapa pamoja na Djuma TV. Tunasema Sullivan TV, habari kiganjani mwako. Sullivan TV, habari
kiganjani mwako.
Ya, ndo habari ya mjini kwamba habari ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaandika kwenye YouTube channel, andika neno Sullivan TV, utaweza kuona pale matukio yetu yote ambayo yanatokea. Lakini nikukumbushe tayari tuna studio yetu ambayo inapatikana maeneo ya Mikongeni, mkoa huu wa Pwani. Tuko live muda wote YouTube, utaweza kupata mambo live ambayo yanaendelea katika mkoa huu wa Pwani. Ungana na sisi kwa mambo yote. Kuna mwingine.